Anafahamika kwa jina la Valdir Segato, alikuwa akiishi katika taifa la Brazil katika eneo la Ribeirao Preto. Taarifa zinasema kwamba amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 55. Bwana huyu mwenye majina mengi likiwemo Monster Arnold Schwarzenegger alikuwa akitumia sindano zenye kemikali kwa ajili ya kukuza misuli yake, amefariki dunia kutokana na tatizo la kupumua. Kijana ambaye anaishi karibu na nyumba ambayo bwana huyu alikuwa amepanga anasema kwamba siku ya mkasa bwana huyu Monster ama Arnold Schwarzenegger Valdir Segato alikuwa akitambaa akijivuta na kuelekea katika nyumba ya mama wa kijana huyu aitwaye Fernando Calvaro da Silva na kugonga mlango, ambapo alimwomba msaada mama yake ambaye alimchukua na kumkimbiza katika hospitali, na bahati mbaya sana taarifa zikatoka kuwa amefariki akiwa mapokezi. Ilikuwa na majira ya saa 12 asubuhi ama zaidi hivi. Alifika kwa kutambaa akijivuta mpaka katika mlango wa nyumba ya mama yangu na kisha kagonga, "Tafadhali nisaidie, nisaidie, nakufa." Kijana huyu Da Silva aliwaambia waandishi wa habari katika taifa la Brazil. Mama kijana huyu bila kuchelewa akamchukua na kumkimbiza hospitali ambako habari hizi zikawa zimetoka. Katika enzi za uhai wake bwana huyu aliwahi kunukuliwa akisema kwamba wananiita mimi Hulk, Schwarzenegger, He-Man, na ndo kitu pekee ambacho nakifurahia katika maisha yangu. Nimeamua kuongeza mwili wangu ili kuwa mkubwa. Alitoa kauli hii ikiwa ni mwaka 2016. Madaktari wakamuonya kuwa kuendelea kutumia kemikali kwa kupitia sindano ili kukuza misuli ya mwili wake kungeweza kumsababishia hatari mbalimbali ikiwemo hata kupooza. Hata hivyo, bwana huyu hakujali maonyo hayo, akaendelea kuwaburudisha watu katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo TikTok. Wengi wakaendelea kuvutiwa na kumfuatilia kutokana na kile ambacho alikuwa akikifanya katika maisha yake. Anasema kwamba alivutiwa sana na misuli ya Arnold Schwarzenegger na hivyo hata yeye akatamani sana kuwa kama Arnold, na ndo kisa ambacho kilimfanya kuanzia hapo kuitwa Arnold Schwarzenegger wa taifa la Brazil. Na hadi hapo ilipofika siku ya Jumapili wiki iliyopita ambako taarifa zikatoka kuwa amefariki dunia.